Naam, Pastor mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Kiroho cha Viongozi Tanzania, yani Tanzania University of Spiritual Leadership. Nimepata audio yako Pastor. Swali lako ni zuri, ni zuri na ni swali la hekima. Hongera, umeuliza kwa hekima kabisa na umeuliza kwa unyenyekevu. Hongera sana sana sana. Swali lako linasema Pastor, tumepata somo zuri sana linaloendelea hapa chuoni la kuhusu tofauti ya kujikwaa na kuanguka. Sasa swali lako linasema, je, yule mtu ambaye amejikwaa au ameanguka, kuna tamaduni au kuna utaratibu ambao mara nyingi watu wanaoanguka au kujikwaa wamekuwa wakitengwa kanisani au kutengwa wasishiriki baadhi ya mambo fulani fulani. Sasa swali lako linasema, je, hii ni sawa kumtenga mtu kama ameanguka au kama amejikwaa? Ni sawa? Bi yake unasema au ni kwa utaratibu gani huyu mtu tunaweza tukamsaidia, tunafanyaje? Ni swali zuri sana. Sasa majibu yako hivi. Kwanza, hili somo ndo limeanza, lina majibu huko mbele huko. Kwa hiyo hapa mimi nitasema tu kwa ufupi kulingana kwamba ili angalau ukae na idea ya majibu ya hilo swali, ila somo hili kama mnavyoona ndio tumeanza kuchambua kuhusu tofauti ya kujikwaa na kuanguka, ndio limeanza hilo. Kwa hiyo majibu utayapata tu, utayapata. Kwa hiyo hapa nitasema tu kwa ufupi kulingana na ulivyouliza, ili kusudi angalau kwenye kutafakari kwako uwe unakuwa na idea, ijapokuwa sitachambua sana. Iko hivi, mtumishi wa Mungu. Kwanza, falsafa ya kumtenga mwenye dhambi au kumtenga Mkristo aliyetenda dhambi. Hiyo falsafa au hayo mapokeo yanatoka, wanatumia maandiko yale ya Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5, ile sura yote ile inazungumzia, inaonyesha Paulo anavyosema kwamba mtu akitenda kosa basi anatakiwa afukuzwe. Yeye hasemi atengwe. Paulo yeye alisema mtu anapozini au anapokuwa labda mpiganaji au mwabudu sanamu na akawa anajichanganya katika kanisa, basi anatakiwa afukuzwe, sio atengwe. Yeye alisema mumtenge kabisa, mumutenge. No, yeye alisema mumfukuze, mumuondoeni. Anasema muondoeni kila mtu mbaya miongoni mwenu. Ukisoma tu hiyo Wakorinto wa kwanza 5:1 mpaka nafikiri mstari wa 13 14 utaona hayo ninayoyasema. Alianza kwa kusema hivyo baada ya kuwa kuna mtu alikuwa na zini na mke wa baba yake. Ukianza mstari wa 5, mstari wa kwanza pale anasema, nasikia kwenu kuna zinaa ambayo haipo hata kwa mataifa, kwamba mtu wa kwenu anafanya uzinzi, analala na mke wa baba yake, na nyinyi mnajivuna wala hamumuondoi. Mnamuacha tu, mnamuacha tu. Akasema sasa mimi hata kama niko mbali, huyo mtu tayari nimemkabidhi kwa shetani ili mwili wake uadhibiwe, lakini roho yake iweze kuokolewa. Halafu kiendelea mstari wa 10, mstari wa 7 kwenda mpaka wa 12 anasema nimekwisha kusema kwamba mtu aitwaye ndugu kama anajishirikisha na mambo ya sanamu, mambo ya uzinzi, mambo ya upiganaji, kupiga watu, kutukana, kutukanisha kanisa na kadhalika, huyu anasema muondoeni, sio mumtenge. Yeye anasema muondoeni.
Sasa basi, hayo maandiko ni moja ya maandiko yanayotumiwa kuwatenga watu, na yaliingizwa mapokeo kwenye hiyo dhana, yakaingizwa mapokeo ya kumtenga mtu, sio kumfukuza. Wanamtenga mtu asishiriki meza ya Bwana, wanamtenga mtu asiwe mchungaji. Kama alikuwa mchungaji, wanamsimamisha uchungaji. Kama alikuwa anakaa viti vya mbele, wanamweka viti vya nyuma. Sasa ile hata hivyo haileti jibu la dhamiri safi. Sasa labda niseme kidogo kwa nini Paulo alisema mtu afukuzwe na sio kutengwa. Alifananisha kwamba yule mtu anakuwa ni chachu, ni chachu inayoharibu chachu donge zima. Anasema chachu ndogo huharibu donge zima. Kwa hiyo sasa akasema kuliko donge zima liharibiwe, kuliko kanisa zima liharibiwe, ni afadhali huyo mtu mbaya mumuondoe. Unaona sasa, kwa kurudia, kwa kujaribu labda kusisitiza ni kwamba Paulo kilichosababisha aruhusu mtu sio atengwe bali afukuzwe ni vile mtu anatukanisha kanisa, anawaua wengine, anawapotosha wengine. Huyu anatakiwa awekwe nje, akimaanisha kwamba chachu huharibu donge zima. Alilisema hilo Paulo. Kwa hiyo akiwa na maana kwamba ikiwa mtu kanisani amefika kwenye kiwango cha kuwasababisha na wengine kanisani waathiriwe na kile anachokifanya, huyo anatakiwa tupwe nje, atafute kanisa lingine. Hiyo falsafa hata Yesu alikuwa nayo. Alisema kwamba ole wake mtu yule anayewakosesha. Anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule anayekosesha. Anasema ingemfaa afungiwe jiwe na kutupwa baharini, afungiwe jiwe atupwe baharini. Maana yake akatoa pia na mfano wa nini ile kwamba ndugu akikukosa basi umuite mrekebishane. Asipokusikia uwaite watu wawili au watatu mujaribu kumrekebisha. Asipowasikia uliambie kanisa au baraza. Asipolisikia basi muhesabu kama mtoza ushuru, yani muhesabu kama mwenye dhambi, maana yake mtupe nje. Hiyo falsafa Yesu alikuwa nayo hiyo, na alishauri hivyo, lakini huoni yeye akifanya hivyo. Sasa basi, nilichotaka nikwambie hapa mtumishi wa Mungu ni kwamba ikiwa mtu anasababisha, yani amekuwa na madhaifu yake au amekuwa na matendo yake yanayosababisha mpaka kuzuia watu kuongezeka kanisani, yanasababisha mpaka watu kanisani wahame, basi huyo mtu ndio anatakiwa yeye ahame kuliko kuwahamisha wengine. Hiyo ukiona imekaa hivyo ni sawa. Lakini kama jambo alilolifanya halijafika mahali pa kusababisha watu kuingia kwenye kukosea, halijafika kwenye kiwango cha kusababisha watu waanguke kiroho, huyo mtu ukimtenga au ukimfukuza, ile damu inaweza ikatafutwa baadaye kwako. Na ndiyo maana unakuwa umemkosesha mbingu. Na unaona kama hili ulilosema watu kuwatenga, baadaye wengine wakitengwa tu baadaye wanapotea mazima, moja kwa moja anapotea. Ile ni hatari itakayowakuta wachungaji wengi ambao wana mifumo ya kutenga. Mimi kwenye mtazamo wangu huwa siamini katika kuwatenga watu, ila ninaamini katika kuwafukuza. Ikiwa mtu amefika hatua ambapo anawafanya wengine waharibike, huyo kwa kweli mimi nikisha muonya mara mbili mara tatu na naendelea, simtengi mimi, namfukuza. Ndicho ninachokifanya mimi. Na sio tu kwamba, maana pale unapomfukuza ukamtoa nje ya kundi, na maana unachokifanya sio kwamba unamuwazia mabaya yule, unawaponya hawa, unawaponya hawa. Kwa sababu kwa nini mtu mmoja aangamize watu 10?
Kwa nini mtu mmoja na raha zake na starehe zake asababishe watu 10 wapotee? Kwa hiyo kama kiongozi inabidi unapoona kabisa anachokifanya kimekuwa hadharani, sio siri tena, kwa sababu kama anafanya kwa siri na hakuna anayejua, huwezi kumfukuza. Sasa unamfukuzia nini wakati umeitwa kwa ajili ya kuwasaidia waliopotea? Kama Yesu mwenyewe anawaacha 99 kondoo na anamfuata mmoja, we kwa nini mtupe nje? Lakini kama anachokifanya kinaharibu 99, basi huyo inabidi atupwe nje. Sijui kama hapo mtumishi umenielewa, japo kuwa kutakuwa na ufafanuzi ambao utaupata kwenye somo hilo. Kama utakuwa hujanielewa, kama una swali utaendelea kuniuliza zaidi, lakini mtazamo ni huo. Yesu hakuwahi kumtenga mtu, hata Yuda Iskariote Yesu hakuwahi kumtenga. Hata wale waliokuwa na wadhaifu wa imani kama wakina Tomaso, wakina nani, hakuwahi kuwatenga. Wakina Petro waliokuwa wanafanya mambo ambayo wakati mwingine yalikuwa kabisa yanaonekana ni mambo ya ajabu, hakuwahi kuwatenga. Sasa wewe ukisema umtenge, ina maana unajihesabia haki, unajiona wewe ni mtakatifu. Of course hayo yote masomo yote utayakuta huko mbele, kwa sababu hilo somo ndo limeanza. Kwa hiyo kinachosababisha umfukuze mtu sio tu kumtenga, ni pale anapofika hatua akawa chachu inayoharibu donge zima. Mtu mmoja anaharibuje kanisa lote? Ikifikia hapo sasa ndio unamtupa nje ili kuliponya kanisa.